Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, tuba lilghuraba, mafanikio, pongezi, hongera ni kwa maghuraba. Qila wa man ghuraba ya Rasulullah, akaulizwa ni kina nani hawa ghuraba, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, akasema nasu salihun, ni watu watakaokuwa wema. Qalilun fi nnasi sawin kathir, watakuwa ni wachache katika kundi kubwa la watu watakaokuwa wabaya. Man yasihim aktharu mimman yutihum, watakaokuwa wanawakataa watakuwa ni wengi zaidi kuliko wale watakao wakubali. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa bishara ya kwamba wingi wa watu sio dalili ya kupatia katika Uislamu, bali kuangalia ni kipi kinachofanywa, ni kipi kinachosemwa. Hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewapongeza na kuwapa bishara njema hawa maghuraba. Ghuraba ni watu ambao wataonekana wageni katika dini, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaeleza kwamba watu hawa watakuwa ni wachache katika kundi la watu wengi, lakini wao watakuwa wanapatia zaidi, wanafanya mema zaidi kuliko lile kundi kubwa la watu ambalo litakuwa linafanya uovu. Na wale watakao wakubali hawa watakuwa ni wachache kuliko wale watakao wakataa watakuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ya kudhani kwamba uwingi ndio dalili ya kupatia, bali kupatia ni kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki tuifuate na batili tuiepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.